Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Saa hii ya jioni Bwana, tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako. Bwana, tunakuomba ututakase maovu yetu yote na kutusafisha kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi jioni hii tunapoendelea kujifunza hizi kweli za milele ambazo hazikujulikana hapo nyuma, ili bi harusi wa Kristo, bi harusi wako aweze kujiandaa na kujisafisha na kufanana na wewe. Hatimaye amri ya Jumapili inapoanza, inapotangazwa tujue kwamba muda umekwisha. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Wapendwa, habari ya jioni. Somo la leo ni la namba 487 linalosema tofauti kati ya ngano, magugu na miiba. Yaani kuna ngano, magugu na miiba. Tofauti ni nini? Watu wengine tuko kanisani hatujui tofauti yake ni nini. Hebu tuangalie fungu la maandiko kutoka katika Mathayo 13 mstari wa 29, wa 30 na wa 39, ambapo anasema, akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge katika matita matita, mkayachome. Bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Na hapa tulipo nadhani ndio mavuno yanakaribia, hasa tukianza kuona hizi patashika ambazo Ellen G. White huwa anasema kwamba the final movements are the rapid one. Harakati za mwisho ni za haraka sana, hasa tukiangalia kwa mfano vita vya Iran na Marekani vinapoanza, ni dalili ya mwisho kabisa kuonyesha kwamba, na ndio tukio ambalo tumelingoja kwa takribani zaidi ya miaka 10.
Kwamba pindi tukiona Marekani inageuka kuitwanga Irani, maana Irani ni Wajemi, Iraki ni Wamedi, walipigwa mwaka 2003. Sasa Uajemi ina nguvu nyingi za kivita na utajiri. Marekani itaipiga, lakini baada ya kumaliza hivyo vita itakuwa imesambaratika kiuchumi. Hebu tuingie kwenye utangulizi. Je, umewahi kujiuliza kwa nini kumekuwa na utengano kutoka kwenye makundi mbalimbali ya Kikristo katika karne nyingi, wakati Mungu anasema katika Mathayo 13:29 na 30 kwamba magugu yatakuwa pamoja na ngano hadi mavuno, na mstari wa 39 unasema kwamba mavuno ni mwisho wa ulimwengu. Basi mamia yote ya madhehebu mbalimbali ya Kikristo yanatoka wapi? Na kadhalika na kadhalika. Kwa nini Yesu alitenganisha kundi la Wakristo kutoka kwenye kanisa la Kiyahudi lililoasi la siku zake? Kwa nini Mungu alimtenganisha Shetani na wafuasi wake kutoka kwenye kanisa la mbinguni kabla ya wakati wa mavuno, yaani mwisho wa dunia? Kwa nini Musa aliwatenganisha wale waliotubu kwa kusubu ndama wa dhahabu na wale ambao hawakufanya hivyo? Kwa nini Musa aliwatenganisha wale waliotubu kutoka kwenye kundi la Kora na kisha akawaangamiza wengine? Kwa nini matengenezo ya Kiprotestanti yalitengana na Roma? Nitakwambia kwa nini rafiki. Magugu yanafafanuliwa na roho ya unabii kama waumini wasio waaminifu. Lakini imani isiyo ya kweli inapogeuka kuwa uasi wa dhambi wazi, una kipengele kingine. Una miiba ambayo husonga ngano na kufanya iwe vigumu kwa ngano kukomaa. Yaani yale magugu baadaye yanakuwa ni miiba. Yaani dhambi sugu zinavumiliwa. Mzee wa kanisa ana mchepuko, mchungaji ni mwizi. Sasa watu kama hao, ngano inayotafuta kukomaa haiwezi kukomaa, itasongwa. Hapa ndipo kujitenga na kundi la kidini linalojitapa linakuwa jambo la lazima kabisa, ikiwa ngano itaishi, kwa sababu maandiko yanasema kwamba haiwezekani kwa ngano kuungana na walioharibika na kubaki safi. Kwa hivyo miiba ni wenye dhambi wazi. Miiba ni wenye dhambi wazi, na wenye dhambi wazi walipaswa kufukuzwa nje ya kambi ikiwa hawangetubu na kubadilika kwa urahisi. Yaani hawa wenye dhambi sugu waasi, kama huwezi kuwafuta ushirika, toka kwenye hilo kanisa. Mungu hakumuondoa shetani kutoka mbinguni hadi uasi wake ulipokuwa wazi. Kwa hivyo huo ni mfano wa kibiblia wa kuondoa uasi wa dhambi wazi kutoka kanisani. Na ikiwa kanisa litashindwa kufanya hivi, basi waaminifu lazima waondoke katika kanisa kama hilo, la sivyo watasongwa na kufa. Kama huwezi kumfuta ushirika mchungaji au mzee wa kanisa ambaye anazini, basi toka kwenye hilo kanisa, maana yani hao tunasema miiba ndio viongozi, yani ring leaders in apostasy what demonstration are they showing? Wanaonyesha mfano gani? Ni uasi. Tuingie kwenye upembuzi yakinifu. Mungu hakumuondoa shetani kutoka mbinguni hadi uasi wake ulipokuwa wazi. Kwa hivyo huo ni mfano wa kibiblia wa kuondoa uasi wa dhambi wazi kutoka kanisani. Na ikiwa kanisa litashindwa kufanya hivi, basi waaminifu lazima waondoke katika kanisa kama hilo, la sivyo watasongwa na kufa. Kama huwezi kumfuta mzee wa kanisa au president wa union ambaye anachepuka, anaiba zaka, basi toka kwenye kanisa kama hilo, maana hao wameshakuwa ni miiba, ni ring leaders in apostasy. Sasa wewe mshiriki huwezi kufanya lolote. Tuingie kwenye upembuzi yakinifu. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Wakorinto wa pili 6:14 hadi 17. Tunaona katika maandiko hapo juu kile ambacho hakifikiriwi kama magugu tu au waumini wasio waaminifu. Au waumini wasio waaminifu. Tunapaswa kujitenga na vipengele vifuatavyo. Namba 1, wasioamini au makafiri. Namba 2, watu wasio waadilifu, yani wenye dhambi wazi. Na namba 3, aina yoyote ya ibada ya sanamu, yani kitu chochote kichafu. Kwa mfano, kwenda kuhudhuria Pathfinder, vile ni vitu vichafu tu, hakuna utukufu pale. Kwa hiyo tunatakiwa kujitenga na vitu kama hivyo. Hakuna muungano na wale wanaopinga ukweli. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: hebu walinzi walio juu ya kuta za Sayuni wasijiunge na wale wanaobatilisha ukweli kama ulivyo katika Kristo. Hebu wasijiunge na muungano wa ukafiri, yaani upapa na Uprotestanti ulioasi katika kuinua mapokeo juu ya maandiko, tafakari juu ya ufunuo na kipaji cha mwanadamu juu ya ushawishi wa kimungu na nguvu muhimu za utauwa. SDA Bible Commentary Volume 4 kurasa 1141 na 1142. Kila mshiriki wa lile linalodai kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato anawajibika kishirika kwa ukiukaji wa kanisa kwa kila maelezo ya kauli hapo juu kupitia miunganisho ya kanisa ya kiekumene, yani ecumenical concessions. Je, Ellen White ana maagizo gani wakati kuna mshikamano au muungano na wale wanaopinga ukweli? Tuangalie kuwajibika kishirika kutoka katika Testimonies for the Church Volume 3 kurasa 269. Jumbe wa Mungu anasema hivi: ushuhuda yakinifu lazima uwepo kanisani, vinginevyo laana ya Mungu itashuka juu ya watu wake kwa uhakika kama ilivyoshuka kwa Israeli ya zamani kwa sababu ya dhambi zao. Mungu anawahesabu watu wake kama mwili kishirika, ye? Yaani wanawajibika kishirika kwa dhambi zilizopo kati ya watu binafsi kati yao. Ndiyo maana ya huu mwili. Unaona huu mkono, kakidole hako kikakata, mwili wote unaathirika. Vivyo hivyo mwili wa Kristo ambao ni shirika, mtu akitenda dhambi ya wizi au uzinzi, anasema wote tunawajibika, wote tunaumia. Vipi kuhusu mchakato mpya ambao umeundwa miongoni mwao, ambao umemwondoa Mungu? Je, watu wake kama mwili wanahusika kwa huo mchakato mpya ambao hautaruhusu chochote kusimama katika njia yake? Angalia Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: nilionyeshwa kwamba ushuhuda yakinifu lazima uishi kanisani. Hili pekee litajibu ujumbe kwa Walaodikia. Makosa lazima yakemewe, dhambi lazima itwe dhambi, na uovu lazima ushughulikiwe haraka na kwa kudhamiria na kuondolewa mbali nasi kama watu. Testimonies for the Church Volume 3 kurasa 260. Mjumbe wa Mungu anaendelea kufafanua hivi: wao waiachao sheria huwasifu waovu, Mithali 28 mstari wa 4. Wakati wale wanaoungana na ulimwengu lakini wakidai usafi mkubwa wanapoomba muungano na wale ambao wamewahi kuwa wapinzani wa ukweli, tunapaswa kuwaogopa na kuwaepuka kama Nehemia alivyofanya. Ushauri kama huo unasababishwa na adui wa mema yote. Ni usemi wa wapoteza muda, time savers.
Na unapaswa kupingwa kwa uthabiti leo kama wakati huo. Ushawishi wowote ambao ungeelekea kuvuruga imani ya watu wa Mungu katika nguvu zake za kuongoza unapaswa kupingwa kwa uthabiti. Ellen G. White, Prophets and Kings, ukurasa 660. Mjumbe wa Mungu anaendelea kugonga msumari kwa kusema hivi: wale wanaoungana na ulimwengu na makanisa yaliyoanguka ambayo hayawezi kutofautishwa na ulimwengu, kulingana na ile Writings kurasa 273, wanapokea umbo la kiulimwengu na wanajiandaa kwa ajili ya alama ya mnyama. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 216. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: haya, e Sayuni, jiponye wewe ukae pamoja na binti Babeli, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Ezekieli 2:7-8. Miiba ya dhambi itakuwa katika udongo wowote au haihitaji kupandwa. Yaani miiba yenyewe inaota hata kwenye jiwe inaota tu, lakini neema lazima ipandwe kwa uangalifu. Michongoma na miiba iko tayari kuchipuka kila wakati, na kazi ya utakaso lazima iendelee mbele. Miiba ambayo imekatwa lakini haijang'olewa hukua kwa kasi hadi nafsi au kanisa litakapoenea pamoja nayo. Yaani hawa miiba isipoondolewa, hata isipomwagiliwa, itaendelea kukua tu. Christ's Object Lessons ukurasa wa 51. Magugu ya waumini tulivu na wasio waaminifu hayapaswi kung'olewa hadi mwisho wa wakati wa rehema, kulingana na Christ's Object Lessons ukurasa wa 72. Miiba iliyo wazi ambayo inatenda dhambi inapaswa kung'olewa, vinginevyo kanisa litaenea pamoja nayo na itasonga na kuua ngano na kufanya iwe vigumu kwa ngano kukomaa. Hii ndiyo sababu ngano lazima itenganishwe na kanisa linalodhibitiwa na magugu yaliyo wazi, yaliyoasi na miiba. Kristo amefundisha kwa wazi kwamba wale wanaodumu katika dhambi ya wazi lazima watengwe kutoka kanisani. Christ's Object Lessons ukurasa wa 71. Yaani ring leaders ni apostasy. Amechukua mchepuko, anavunja sabato mchana mchana, anaenda kufanya kama kina Gannon Diop wanaenda kana papa. Walitakiwa kufutwa ushirika, lakini kanisa limeongolewa wapi? Kuingia kwenda duniani. Lakini vipi kuhusu kanisa linalokataa kuonesha tena watu wake dhambi zao, achilia mbali kuwatenganisha na kanisa? Anasema kwamba hapa tunaona kwamba kanisa, yani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao, yaani dhamana ya pesa na dhamana ya ukweli. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutegemei miujiza na udhihirisho wa pekee wa nguvu za Mungu kama katika nyakati za zamani. Wakati umebadilika. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wanasema Bwana hatatenda jema wala hatatenda baya, ni mwenye rehema sana kupatiliza watu wake katika hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio kutoka kwa watu ambao hawatainua sauti yao kama tarumbeta kuwaonyesha watu wa Mungu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa wasiobweka ndio wanakuwa wa kwanza kuhisi kisasi cha Mungu aliyokosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote kwa pamoja wanaangamia. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Na hii ni sawasawa na Ezekieli 9 mstari wa 6.
Tunafanya nini na kanisa ambalo halitaonyesha tena nyumba ya Yakobo dhambi zake? Achilia mbali kuwaondoa wale wanaoendelea nazo. Lazima tujitenge na kanisa kama hilo, kwa sababu katika kanisa kama hilo miiba inayofanya dhambi itaua, kuisonga na kuifanya iwe vigumu kwa ngano kukomaa. Yaani ring leaders ni apostasy, ndiyo mzee wa kanisa, ndiye mchungaji, ndiye president, hata vyeo vyenyewe wanachaguana. Lazima hapo ukweli hauwezi kusimama. Hiyo miiba itaiua ngano. Ikiwa Ellen White alitabiri kwamba kanisa halitaonyesha tena nyumba ya Yakobo dhambi zake, kwa nini hakutetea kuacha kanisa kama hilo? Unabii wa Ellen White katika suala hili ulikuwa na masharti wakati alipolianzisha. Kanisa lingeweza kwenda upande wowote, halikuwa limepita hatua ya kutorudi kwa kuoa au kujiunga na muungano wa ulimwengu wa makanisa yaliyoanguka ya Shetani, ambayo ni dhambi isiyosameheka. Baada ya kanisa kujua Injili ya milele ya Ufunuo 14 na kilio cha usiku wa manane cha Mathayo 25. Kupuuza kilio cha usiku wa manane na ujumbe wa malaika wa pili ambao ulituita tutoke katika ushirika au ushauri au ufungamano au ushirikiano na uhusiano wa kufanya kazi na makanisa yaliyoanguka ni kuondoa macho ya mtu kwenye njia iliyoangaziwa na kilio cha usiku wa manane. Na Ellen White anasema hili halisameheki, kwa sababu anasema haiwezekani kwa wote wanaofanya hivyo kuingia tena kwenye njia. Nenda kasome hiyo katika Word to the Little Flock ukurasa wa 14. Je, mtazamo huo unakubaliana na maandiko? Ndiyo kabisa. Isaya sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 20 inasema kwamba wote wanaofanya hivyo wanavunjwa vipande vipande, na hii inarejelea moja kwa moja uharibifu wa Ezekieli 9 kama silaha ya kuchinjwa ya Ezekieli 9:2 inavyofafanuliwa kama silaha ya kuvunja vipande kwenye marejeleo ya pembezoni. Sambamba na mtazamo huu ni maelezo ya Ellen White kwamba wote waliosikia na kuelewa lakini hawakutii ujumbe wa malaika wa pili na kilio cha usiku wa manane mwaka wa 1844 waliingia kwenye giza lisiloweza kurekebishwa ambalo ni sawa na kukataa nuru, ambalo ni sawa na kutenda dhambi isiyosamehewa. Ellen White anasema kwamba watengenezaji wa vizazi vyote waliacha makanisa ambayo yalikataa nuru iliyopanuka. The Desire of Ages, ukurasa 232. Kwa hivyo kukataa nuru na ukweli ni adhabu ya kuacha kanisa lolote, na inakuwa mbaya zaidi kuliko adhabu tu. Wale wanaobaki ndani ya kanisa lililopotoka watapotoka, kwa sababu haiwezekani kuungana waliopotoka bila kupotoka. Je, watu wanaweza kutofautisha kati ya miiba na magugu tu? Hapa anasema hivi, tutajuaje kwamba si waaminifu na si wa kweli? Kwa matunda yao mtawatambua, ndivyo Yesu alivyotuambia. Bwana hatawaandika kama wenye busara wale ambao hawawezi kutofautisha kati ya mti unaozaa mibaruti na mti unaozaa mizeituni. Review and Herald, Septemba 7, 1897. Sio kila mara inawezekana kutofautisha magugu na ngano bila kuhukumu tabia, lakini sivyo ilivyo kwa miiba. Wasomaji wa juu juu hawajawahi kutofautisha kati ya magugu na miiba, hivyo wanaamini wote hukaa pamoja hadi mwisho, na hilo ni jambo baya kwa wote waaminio hivyo. Yaani lazima ujue kwamba miiba ni ring leaders in apostasy. Usizini yeye anaendelea kuongeza vimada. Miiba ni waasi wanaofanya isiwezekane kwa ngano kukomaa. Mjumbe wa Mungu hapa anasema kwamba miiba ilichipuka, miiba ilifanya isiwezekane kwa ngano kukomaa. Angalia Luka 8 mstari wa 14.
Katika njia ile ile, tamaa ya mambo ya kidunia huzuia matunda ya Roho. Wagalatia 5:22 na 23 yasipevuke. Dini inateremshwa katika kiwango cha chini cha kuwa tu mojawapo kati ya vitu vingi vinavyopendelewa. Kwa kukosa kuwa na mizizi, hunyauka na hatimaye kufa. Kile ambacho wasikilizaji waliosimama kwenye ardhi yenye miiba wanakosa ni mabadiliko kiroho. Christ's Object Lessons ukurasa wa 50, SDA Bible Commentary Volume 5 ukurasa 405. Asema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda, na alipokuwa akipanda, mbegu zingine zilianguka kando ya njia, ndege wakaja wakazila. Hiyo ni Revised Version. Nyingine zilianguka penye miamba ambapo hazikuwa na udongo mwingi, na mara zikaota, kwa sababu hazikuwa na kina cha udongo, na jua lilipochomoza ziliungua, na kwa sababu hazikuwa na mizizi zikakauka. Nyingine zilianguka kwenye miiba, miiba ikaota ikazisonga. Nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zikazaa matunda, nyingine 100, nyingine 60, nyingine 30. Christ's Object Lessons ukurasa wa 34 aya ya 3. Miiba inaamini fundisho la Wanikolai ambalo Mungu analichukia sana. Fundisho hilo ni kuamini au kukiri kwa midomo tu. Amini tu Yesu ni mwokozi wako. Uwe tena uwe na mwanakwaya, uwe na kushuhudia, lakini hawajabadilika. Warumi 3:31 anasema mafundisho ya Wanikolai, mafundisho hayo sasa yanafundishwa kwa kiasi kikubwa kwamba Injili ya Kristo imeifanya sheria ya Mungu kuwa haina maana, kwamba kwa kuamini tunawekwa huru kutoka kwenye umuhimu wa kuwa watendaji wa neno. Lakini hili ni fundisho la Wanikolai ambalo Kristo alilihukumu bila huruma. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 957. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, mafundisho ya Wanikolai yanaonekana kuwa aina ya upinga sheria, Tunasema antinomianism. Wanikolai wa karne ya pili wanaonekana kuendelea na kupanua maoni ya wafuasi wa karne ya kwanza, wakishikilia uhuru wa mwili. Tena wananukuu mafungu kwamba roho i radhi lakini mwili ni mdhaifu. Nikizini ni mwili ndio umezini, lakini roho haitaki kuzini. Hasema na kufundisha kwamba matendo ya mwili hayakuwa na athari yoyote kwa afya ya roho, na hivyo hayakuwa na uhusiano wowote na wokovu. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 771. Ufafanuzi wa mpinga sheria au antinomianism. Mtu anayeamini kwamba chini ya kipindi cha Injili sheria ya uadilifu haina maana au wajibu kwa sababu imani pekee ni muhimu kwa wokovu. Hiyo ndio nini? Antinomianism, yani mpinga sheria, kwamba kipindi cha Injili haijalishi nakula nini, roho i radhi, mwili ni mdhaifu. Mwanamke mzuri amepita, bwana nilimtamani, ni mwili ndio umeona, lakini roho yenyewe haitaki kutenda dhambi. Nenda kaangalia Webster's 7th New Collegiate Dictionary. Tunaendelea tena na mjumbe wa Mungu anasema kwamba lakini fundisho sasa linafundishwa kwa kiasi kikubwa kwamba Injili ya Kristo imeifanya sheria ya Mungu kuwa haina maana, kwamba kwa kuamini tunawekwa huru kutoka kwenye umuhimu wa kuwa watendaji wa neno. Hata hivyo, hili ni fundisho la Wanikolai ambalo Kristo alilihukumu bila huruma. Wale wanaofundisha fundisho hili leo wana mengi ya kusema kuhusu imani na haki ya Kristo, lakini wanapotosha ukweli na kuufanya utumike kama chanzo cha makosa. Utamkuta mchungaji anasema hivi, kweli kuna ambaye anaweza kuishi bila kutenda dhambi? Hasa wewe unakuja kufanya kazi gani ya uchungaji? Lazima uonyeshe kwa washiriki kwamba unaweza kuishi maisha ya ushindi wa dhambi. Wanatangaza kwamba tunapaswa kumwamini Yesu Kristo tu, kwamba imani inatosha kabisa, Kwamba haki ya Kristo inapaswa kuwa sifa za wenye dhambi. Eti haki ya Kristo, basi hizo ndio sifa za mwenye dhambi, haki yake itanifunika tu. Kwamba haki hii inayohesabiwa inatimiza sheria kwa ajili yetu, na kwamba hatuna wajibu wowote wa kutii sheria ya Mungu. Kundi hili linadai kwamba Kristo alikuja kuokoa wenye dhambi na kwamba amewaokoa. Nimeokolewa, nimeokoka, watarudia mara kwa mara. Lakini je, wanaokolewa huku wakivunja sheria ya Yehova? Hapana, kwa maana mavazi ya haki ya Kristo si kifuniko cha uovu. Mafundisho kama hayo ni udanganyifu mkubwa, na Kristo anakuwa kikwazo kwa watu hawa kama alivyofanya kwa Wayahudi. Yaani kwa Wayahudi kwa sababu hawakumkubali kama mwokozi wao binafsi. Kwa hawa wanaodai kuwa waumini katika Kristo, kwa sababu wanamtenganisha Kristo na sheria na wanaona imani kama mbadala wa utii. Wanamtenganisha Baba na Mwana, Mwokozi wa ulimwengu. Karibu wanafundisha kwa maagizo na mfano kwamba Kristo kwa kifo chake anawaokoa wanadamu katika makosa yao, yani saved in sin, not saved from sin. The Signs of the Times Volume 3 kurasa 363 safu ya kwanza. Na mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na bado ubaki safi. Wakorintho wa pili 6:14 hadi 15 imenukuliwa. Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wangetaka watu wajue kwamba ikiwa ataungana na wapotovu atakuwa mpotovu. Review and Herald Volume 4 kurasa 137. Miiba yani Wanikolai lazima watengwe kutoka kanisani. Kama huwezi kuwatenga kutoka kanisani, toka kwenye hilo kanisa. Mara linaongozwa na nini? Linaongozwa na mbweha. Mjumbe wa Mungu hapa anasema hivi, ni kazi yetu kujua mapungufu na dhambi zetu maalum ambazo husababisha giza na udhaifu wa kiroho na kuzimisha upendo wetu wa kwanza. Je, ni hali ya kiulimwengu? Je, ni ubinafsi? Je, ni upendo wa kujithamini? Je, ni kujitahidi kuwa wa kwanza? Je, ni dhambi ya hisia za kimwili inayofanya kazi kwa bidii? Je, ni dhambi ya Wanikolai kugeuza neema ya Mungu kuwa uasherati? Je, ni matumizi mabaya na kutothamini nuru kubwa na fursa na maendeleo, kuashiria madai ya hekima na maarifa ya kidini, huku maisha na tabia vikiwa havipatani na visivyo vya maadili? Chochote kile ambacho kimebembelezwa na kukuzwa hadi kiwe na nguvu na udhibiti, fanya juhudi za dhati za kushinda, vinginevyo utapotea. Ni dhambi hizi zinazopendwa, chukizo kwa Mungu, ndizo zinazofanya uwe na ujasiri wa kimaadili uliodhoofika na kukuacha uchague kutembea mbali na Mungu huku ukidumisha mfano wa nje wenye huzuni. Yani wana mfano wa utauwa lakini wanakana nguvu zake, yani usio na moyo. Kiburi tu mbele, naimba kanisani, nimetoa na zaka na sadaka, lakini ndani ni jeneza lilobeba mifupa. Awali nafsi yote ilikuwa inawaka kwa upendo wa Yesu, lakini haya yote yanabadilika. Kichwa kikuu kinachotembea katikati ya vinara vyake kamwe hakitakosa kuwa na kanisa. Kutakuwa na wale wasioamini watakaotoka kwetu kwa sababu hawakuwa wetu. Kutakuwa na uasi, lakini hata hivyo msingi wa Mungu umesimama imara, wenye muhuri huu: Bwana anawajua walio wake. Kutakuwa na wale walio waovu wanaoshikilia ukweli mahali palipo na udhalimu, ambao ni wa kimwili, wanaotawaliwa na mfanyakazi mkuu katika uovu wote, ambao watalazimika kutengwa na kanisa. Kazi hii ya kutakasa kanisa ni kazi chungu, lakini ambayo haipaswi kupuuzwa ikiwa kanisa litapata sifa ya Mungu, yaani hedoni, kabiliana na dhambi za wazi, kabiliana na miiba. Review and Herald ya tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 1887 aya ya 16.
Sasa hebu tuchunguze sura nzima ya Ellen White kuhusu magugu kutoka kwenye Christ's Object Lessons ukurasa wa 70 hadi wa 75 ili kuona jinsi viongozi wa SDA wanavyomtumia vibaya Ellen White. Yani eti acha ngano na magugu vikue pamoja, ya wakati wao wameshatoka kwenye ngano, wameshatoka kwenye magugu, wameshafika kwenye miiba. Wananukuu visivyo. Hebu tuangalie magugu ni nini. Sura hii imejengwa juu ya Mathayo 13 mstari wa 24 hadi wa 30 na 37 hadi 43, ambapo anasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake, lakini watu walipolala, adui yake akaja akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Lakini jani lilipomea na kuzaa matunda, ndipo magugu nayo yalipoonekana. Shamba, Kristo alisema, ni ulimwengu. Lakini lazima tuelewe hili kama linaloashiria kanisa la Kristo ulimwenguni. Mfano huo ni maelezo yale yale. Mfano huo ni maelezo ya yale yanayohusu ufalme wa Mungu, kazi yake ya wokovu wa wanadamu, na kazi hii inatimizwa kupitia kanisa. Ni kweli Roho Mtakatifu ameenea ulimwenguni kote, kila mahali anagusa kwenye mioyo ya watu, lakini ni kanisani ndipo tunapaswa kukua na kukomaa kwa ajili ya ghala la Mungu. Hebu nikupe maoni yangu. Basi kwa nini Yesu aliwakusanya kutoka wale ambao wangepeleka injili ulimwenguni kuanzia mwaka 27 hadi mwaka 70 BK? Anasema kwamba katika enzi za giza vilevile walijitenga. Katika matengenezo ya kanisa walijitenga wakati wa Martin Luther mwaka 1844, na kila kizazi kilichofuata watu wamejitenga. Kwa nini walijitenga? Ni kwa sababu viongozi wa kanisa wasingevumilia nuru. Unaweza ukapata hiyo katika The Desire of Ages ukurasa 232. Hata sasa hivi ukweli unapokuwa mkali, hata hawa na matengenezo wengi tunawacha njiani. Je, Mungu ataheshimu mchakato mpya ambao umemuondoa Mungu kulingana na Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205? Kila maelezo ya kifungu hicho yametimizwa na mtengenezaji yeyote wa kweli anaweza kukuambia jinsi hii ilivyo. Eti wanategemea kwamba kanisa litaamshwa, kanisa litatoka kwenye ubaya kwenda kwenye ubaya zaidi. Hatukupaswa kujiunga kamwe na mchakato wowote mpya. Shetani alijua hilo, kwa hivyo alikuja na gia kali na kuunda mmoja ndani kati ya na wanawali wapumbavu hawana busara zaidi. Yaani amekuta watu wamesinzia, akaona nikitengeneza mchakato nje, ndio maana wanakazana kusema ameanzisha kanisa lake, ameanzisha kanisa lake. Yaani kanisa kwao ni SDA kwa sababu lina jina kubwa SDA, kumbe ndani lilishabadilishwa ni Pajero ambayo ina nini? Ina injini ya mhogo. Ndugu yangu, dada yangu, amka usingizini. Miiba ndiyo inayotawala. Yaani tungesema shetani ndiye anayeliongoza kanisa toka Yerusalemu, vinginevyo mabaya ya Ezekieli 9 yatashuka juu yako. Tuendelee na hapo, ndio mwisho wa maoni yangu. Tuendelee na nini? Na Christ's Object Lessons. Aliyepanda mbegu njema ni mwana wa Adamu. Mbegu njema ni wana wa ufalme na magugu ni wana wa yule mwovu. Mbegu njema inawakilisha wale waliozaliwa kwa neno la Mungu, yaani kweli. Magugu yanawakilisha kundi ambalo ni tunda au mfano halisi wa makosa, wa kanuni za uongo. Adui aliyepanda ni Ibilisi. Mungu wala malaika wake hawakuwahi kupanda mbegu ambayo ingetoa magugu. Magugu hupandwa na shetani kila wakati, yaani adui wa Mungu na mwanadamu. Katika Mashariki ya Kati, wakati mwingine wanadamu walilipiza kisasi kwa adui kwa kutawanya kwenye mashamba yake mapya mbegu za magugu hatari ambayo yalipokuwa yakikua yalifanana sana na ngano, yakichipuka pamoja na ngano. Yaliharibu mazao na kuleta shida na hasara kwa mmiliki wa shamba.
Kwa hivyo ni kutokana na uadui kwa Kristo kwamba shetani hutawanya mbegu yake mbaya kati ya nafaka nzuri ya ufalme. Matunda ya kupanda kwake anayapa sifa za kiasili za mwana wa Mungu. Kwa kuwaleta kanisani wale wanaobeba jina la Kristo huku wakikana tabia yake, yule mwovu husababisha magugu, husababisha Mungu adharauliwe. Kazi ya wokovu isingiziwe vibaya na roho zihatarishwe. Kila siku hapo watu wananishambulia, hawa ndio wana matengenezo, hawa ndio wana matengenezo, mbona wamezini, mbona wameoa mke wa pili? Mungu alipanda mbegu njema, lakini magugu nao yanaingia wakati watu wanapofanya mikutano kwa ajili ya uamsho, na shetani analeta watu wengi wa kidunia. Sasa baadaye zinabaki ni lawama. Nachowaambia jamani, tunatakiwa kufunga na kuomba ili Mungu atunusuru. Watumishi wa Kristo wanahuzunika wanapoona waumini wa kweli na wa uongo wakichanganyika kanisani. Wanatamani kufanya kitu ili kusafisha kanisa. Tutamfuta ushirika fulani. Jamani, lakini na tunatakiwa vile vile na kufunga na kuomba. Kama watumishi wa mwenye nyumba wako tayari kung'oa magugu, Yaani watumishi wa mwenye, hebu tuwang'oe, tuwafute ushirika. Lakini Kristo anawaambia hapana, msije mkakusanya magugu, mkang'oa ngano pamoja nayo. Acheni vyote vikue pamoja hata wakati wa mavuno. Na ndiyo maana watu wanazini, wanaiba, lakini Mungu hawaui. Usije ukachukua hukumu. Kristo amefundisha kwa wazi kwamba wale wanaodumu katika dhambi ya wazi lazima watengwe kutoka kanisani, lakini hajatukabidhi kazi ya kuhukumu tabia na nia. Anajua asili yetu vizuri sana kiasi kwamba hawezi kutukabidhi kazi hii. Ikiwa tungejaribu kuwang'oa kutoka katika kanisa wale ambao tunafikiria kuwa ni Wakristo wa uongo, tungekuwa na uhakika wa kufanya makosa. Mara nyingi tunawachukulia kama watu wasio na tumaini, wale ambao Kristo anawavuta kwake mwenyewe. Ni wanajiuliza maswali kwamba Paulo aliwashikia watu waliokuwa wanamponda mawe Stefano na wakamponda yeye. Stefano alisema, Baba uwasamehe maana hawajui wanalotenda. Cha ajabu, katika ufufuo ujao Paulo ndiye ataonekana ameleta watu wengi na alikuwa mhubiri kwa mataifa. Yaani hata anayeniudhi leo sijui nini kilichoko ndani. Tunachotakiwa ni kuhukumu miiba ile ring leaders in apostasy. Unapokuja na dhambi ya wazi kwamba mimi nimeona mnipe na cheo cha uchungaji huku nachukua mitaala, hapo ndio utasema hapana. Kama tungeshughulika na roho hizi kulingana na hukumu yetu isiyokamilika, labda ingezima tumaini lao la mwisho. Wengi wanaojiona kuwa Wakristo hatimaye watapatikana wamepungukiwa. Wengi watakuwa mbinguni ambao majirani zao walidhani hawangeingia humo kamwe. Mwanadamu huhukumu kwa muonekano, lakini Mungu huhukumu moyo. Magugu na ngano vitakuwa pamoja hadi mavuno, na mavuno ni mwisho wa wakati wa rehema. Maoni, maswali na maswala. Ellen White anasema kwamba waumini wa kweli na wa uongo huchanganyika kanisani, lakini anasema tusing'oe magugu, sivyo jamani? Magugu hayapaswi kuwa wenye dhambi za waziwazi, kwa sababu Mama White anasema katika aya inayofuata hapo juu kwamba Kristo amefundisha waziwazi kwamba wale wanaoendelea katika dhambi za wazi lazima watengwe na kanisa, lakini hajatukabidhi kazi ya kuhukumu tabia na nia. Magugu ni waumini wa uongo, hawapaswi kuwa wenye dhambi za waziwazi, kwa sababu mtu atalazimika kuhukumu tabia na nia zao ili kuwang'oa. Hawajaamini sehemu fulani fulani za mafundisho, ndio maana wanafanya makosa. Ukimwambia hapo umekosea, anageuka. Ni tofauti na wale ambao wanaamua kutenda dhambi makusudi tena hadharani. Je, mtu atalazimika kuhukumu tabia na nia ili kuwatenganisha wale wanaoendelea katika dhambi ya wazi?
Hapana, dhambi ya wazi inafafanuliwa na maandiko. Nini kitatokea wakati kanisa halitawatenga kutoka kanisani wale wanaoendelea katika dhambi ya wazi ya uasi? Nini kitatokea wakati wale wanaoendelea katika dhambi ya wazi ya uasi ni viongozi, naam, viongozi sugu wa uasi? Nini basi? Yani these who are ring leaders in apostasy ndio president wa union wa conference. Nini kitatokea wakati dhambi ya wazi ya uasi kama vile fundisho la Utatu Mtakatifu limeendelea kanisani tangu mwaka 1930 kwa miaka 96 hadi mwaka 2026 anaposema? Fundisho la Utatu Mtakatifu linahusisha tabia na wasifu wa Mungu. Alfa ya uasi ilihusisha tabia na wasifu wa Mungu. Ilihusisha nadharia za umizimu kuhusu wasifu wa Mungu. Yaani, mjumbe wa Mungu anasema hivi, nadharia za umizimu kuhusiana na wasifu wa Mungu, yaani uungu, zikifuatwa katika hitimisho lake la kimantiki, hufagilia mbali uchumi mzima wa Ukristo. Wanakadiria kuwa ni bure nuru ambayo Kristo alikuja kutoka mbinguni kumpatia Yohana ili wapatie watu wake Mungu. Wanafundisha kuwa mandhari iliyo mbele yetu siyo yenye manufaa ya kutosha kuvuta usikivu maalum. Hawapambanui umuhimu wa ukweli wenye chimbuko la mbinguni na wanawaibia watu uzoefu wao uliopita, wakiwapa badala yake sayansi ya uongo. Selected Messages Volume 1 kurasa 204. Ellen White anasema kwamba tafsiri sahihi ya wasifu wa Mungu ni fundisho muhimu lililo nguzo, yaani anasema wale wanaotafuta kuondoa nyayo za zamani hawashikilii kwa bidii, hawakumbuki jinsi walivyopokea na kusikia. Wale wanaojaribu kuleta ndani nadharia ambazo zingeondoa nguzo za imani yetu kuhusiana na hema takatifu au kuhusiana na sura ya Mungu au Kristo, wanafanya kazi kama watu vipofu. Wanatafuta kuleta ndani mashaka na kuwaweka watu wa Mungu katika kuelea ovyo bila nanga. Nasikia jamani, nadharia za umizimu, kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili tu, kuna Utatu Mtakatifu, kuna uungu utatu. Yaani hizo ni nadharia za umizimu. Sasa ukiona watu kama hao ndio eti ni viongozi, tufanyeje? Ndio maana mimi mtu wa nafsi anayesema kuna nafsi mbili natupa nje, kuna nafsi moja nje, Utatu Mtakatifu. Nikishamjua anaamini Utatu Mtakatifu, hata kitu simpi, kwa sababu huyu ni mtu hatari sana. Manuscript Releases Volume 760 kurasa wa 9 aya ya 5. Wasifu wa Mungu na Kristo vinahusishwa katika fundisho la Utatu Mtakatifu. Kulingana na kauli yake mwenyewe, fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho kuu la Roma. Mmesikia jamani? Fundisho la Utatu Mtakatifu linasema kwamba Roho Mtakatifu alikuwa daima tofauti mbali na mwana wa Mungu. Yaani Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Kwa hiyo wanakataa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Ellen White anasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Yaani, nisikilize hapa. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi yake ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayeishi, yani regenerating agent, na bila huyu kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote. Yani hizi kafara mbili ni pacha ya kutoa uzima wake, yani regeneration, kutuisha, na ya kutoa nini? Kutukomboa, yani redemption. Zote zinaenda pamoja. Wewe unakataa, hakuna kafara ya pili. Ndio maana hawa wanawili Tuwaweke pembeni, nafsi moja tuwaweke pembeni, Utatu Mtakatifu weka pembeni, maana wamekataa, ni wampinga Kristo. Na watu kama hawa ukiwaruhusu kanisani wanaharibu, wanazuia nini? Ngano kukomaa. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanya kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Ikiwa Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo, basi lazima iwe ilikuwa ni asili ya kimungu ya Kristo kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ya kauli ifuatayo. Mjumbe wa Mungu anasema akiwa amezingwa na binadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea au anajitegemea. Yaani hizi nafsi mbili za Kristo, ubinadamu na Kristo, kila moja ni independent, inajitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1034. Ni wazi njia pekee ambayo Kristo angeweza kuwa kila mahali kwa mara moja kabla ya kuungana na ubinadamu ilikuwa kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa kukumbuka kwamba Ellen White alisema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake. Ellen White alisema kwamba Kristo alichukua ubinadamu wetu milele na kwamba hangeweza kuwa kila mahali kwa mara moja kwa sababu ilibidi ajitenge au ajivue. Kwa lugha ya Ellen G. White anasema divested, alijivua, alijitenga, alijimwaga mwenyewe na Roho wake Mtakatifu ili aunganishwe na ubinadamu. Na hiyo ndio tunasema hayo ndiyo mauti ya nini? Ya milele. Wakati Kristo alipojitenga na Roho wake Mtakatifu, tunasema ni pepo mtakatifu au holy nini? Ghost, survival of Christ, kile kinachobaki baada ya mtu kufa, akawa mwakilishi wake wapi? Duniani. Ndio tunaita nini? Mfariji. Alafu unasema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi ya tatu za milele. Shame on you. Mwana wa Mungu alijimwaga mwenyewe asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu, wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, kama zawadi nzuri zaidi, njema kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa. Alitupa asili hiyo ya kimungu, zawadi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuishwa upya katika mfano wa Mungu kulingana na Petro wa pili 1:4. Sasa uko kwenye kanisa ambalo linafundisha mafundisho ya kiumizimu ya Utatu Mtakatifu, nafsi mbili, nafsi moja. Tunafanyaje? Hao ni miiba, hawataki kukua. Tunachotakiwa ni kuwaondoa. Tusipowaondoa tunaacha hilo kanisa au hilo kundi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Mwana wa Mungu akawa nafsi ya tatu au pepo mtakatifu, Holy Ghost, asili ya kimungu ya mwana wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation sacrifice. Kristo kamwe hangekuwa tena Mungu tu. Hii ilikuwa kafara kuu iliyotolewa kwa ajili yetu, yaani ili uzima uliokuwa wake uwe wetu na mauti yetu yawe yake. Yaani anasema hivi, yeye yaani Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Uzima gani uliokuwa wake? Uzima wake tu wa kimungu, yaani Roho wake Mtakatifu, ambaye angeweza kuwa kila mahali kwa wakati mmoja, ambaye alitenganishwa kutoka kwake alipounganishwa na ubinadamu. Vinginevyo angeweza kuwa kila mahali kwa wakati mmoja katika hali yake ya pamoja ya kibinadamu, na hii haikuwa hivyo. Fundisho la Utatu Mtakatifu la Roma linakataa zawadi kuu ya juu zaidi ya kafara nzuri zaidi na njema kabisa ambayo umesoma tu kwa kusema kwamba pepo mtakatifu au Holy Ghost, si ndio?
Waswahili wameficha wao, wanasema Roho Mtakatifu, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Holy Ghost, Roho Mtakatifu. Hapana, mimi nasema pepo mtakatifu au mzuka mtakatifu wa Kristo hakuja kama matokeo ya kafara hiyo wakati wa kuzaliwa kwa mwana katika sura nyingine. Hicho kitu cha kafara wanakataa, na ndio wanasema kafara ni moja tu. Hao ni wampinga Kristo, epukana nao. Yaani lazima ufuatilie hicho kitu, ni cha muhimu hasa kwa biharusi wa Kristo. Wanasema Roho Mtakatifu alikuwepo kama nafsi ya tatu tofauti tangu milele. Ikiwa Roho Mtakatifu alikuwepo daima kama nafsi ya tatu tofauti, hangeweza kuwa uzima na nafsi ya Kristo. Angeweza tu kuwa uzima na nafsi yake mwenyewe, yani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekuwepo siku zote. Maandiko yanasema kwamba kuna Roho mmoja wa milele. Baba na Mwana walikuwa na Roho mmoja wa milele wa kimungu, yaani Mtakatifu. Lakini Mwana alimwaga mwenyewe Roho wake Mtakatifu wa kimungu kama zawadi kwa mwanadamu. Fundisho la Utatu Mtakatifu la Roma linakanusha kila kitu ambacho umesoma, kanusho ambalo kitu cha kufuru zaidi kipo dhidi ya pepo mtakatifu au Holy Ghost, Roho Mtakatifu. Tuko pamoja jamani? Na watu kama hawa, if the ring leaders in apostasy are there as president au mzee wa kanisa, tufanyeje kama hatuwezi kuwafuta ushirika toka kwenye kanisa hilo? Hilo ni kanisa la miiba. Kanisa la SDA liliasilisha kufuru hilo la kuchukiza mnamo mwaka 1980. Fundisho hilo kama alfa ya uasi linahusisha uasifu wa Kristo na nafsi ya uzima wake, yaani kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, Roho wake Mtakatifu. Hii inafanyiza omega ya uasi na hakuwezi kuwa na chukizo kubwa zaidi. Dhambi hii ya wazi ya kufuru ya kuchukiza zaidi ipo katika mchakato mpya wa kanisa la SDA leo. Angalia Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Viongozi walilileta ndani, they smuggled the Trinity from Babylon. Ellen White alisema kwamba hakuna ambacho kingeruhusiwa kusimama njiani mwa mchakato mpya. Hata upige kelele namna gani, watazidi kupanuka na uongo wao na kuwanga Yerusalemu. Hatuwezi kuondoa dhambi hiyo iliyo wazi na ya kufuru kutoka kanisani. Kwa hivyo tunapaswa kujiondoa wenyewe kutoka kwenye mchakato huo mpya wa kanisa, la sivyo tunawajibika kishirika kwa dhambi hiyo ya dhambi zote, yaani ambayo haiwezi kusamehewa kwa mtu yeyote anayejifunza ukweli huu ambao umeusoma hivi punde au umeusikia hivi punde. Hakuna kinachoweza kusema zaidi dhidi ya Roho Mtakatifu kuliko fundisho la Utatu Mtakatifu na kusema dhidi ya pepo mtakatifu au Holy Ghost. Ni dhambi isiyosamehewa. Na hawa tunaita kanisa la SDA ni tungesema ni miiba. Kama wamo ni wachache, na hao wachache lazima watazongwa na watauawa. Ikiwa ngano na miiba iliyo wazi katika kutenda dhambi inatakiwa kukaa pamoja hadi mavuno kwenye mwisho wa ulimwengu, kwa nini Kristo aliwakusanya nje kutoka kwa Israeli iliyoasi? Kulingana na The Desire of Ages kurasa 232. Aliona kwamba alitamka maneno, nyumba yenu mmeachwa hali ya ukiwa, your house is left unto you desolate. Kwa hiyo akakusanya wale mitume wake akajitenga, na anasema ikawa ni Ikabodi, utukufu wa Bwana umefanya nini? Umeondoka. Kwa hiyo tukishaona hali ni hiyo, hawatubu, toka saa 6 za mchana. Kwa nini watengenezaji wa kweli wa kila kizazi kilichofuata waliacha kanisa la baba zao? Nitakwambia sababu pekee ambayo Desire of Ages ukurasa 232 inatoa. Inasema kwamba viongozi wa kanisa hawangevumilia nuru. Kufundisha makosa ya dhambi isiyosamehewa katika hakika sio kuvumilia nuru. Kwa hivyo watengenezaji wa kweli wanaojua nuru ya ukweli lazima waache uasi kama huo wa kufuru na mchakato mpya wa SDA ambao uliundwa miongoni mwetu katika mtindo wa farasi wa fujo, yani Trojan horse, eh? Unajua ile vile virusi, yani walikuja yale hapo hapo makao makuu Yaani ni apostasy proclaimed in silence. Uasi ukawa unahubiriwa kimya kimya. Wakaleta fundisho la Utatu Mtakatifu wakaweka hapo, na mafundisho mengine na mengine, na kadri siku zinavyoenda wanaendelea kuleta haya mafundisho ya hovyo, na wale viongozi wa hovyo, wale ambao ni waovu kuliko wengine, ndio wanaopelekwa kuwa president, wakati wale watenda haki, wale waaminifu wanatupa nje. Sasa eti nitalifanyia kanisa matengenezo, wewe unaweza ukamfanyia matengenezo shetani? Jinsi mchungaji Nelson na viongozi wengine wa SDA wanavyotafsiri mfano wa magugu katika Biblia na kauli za Ellen White kuhusu magugu, hakuna watu akiwemo Yesu waliopaswa kuacha magugu yoyote yaliyo wazi, yaani miiba, hadi mavuno ya mwisho wa dunia. Yesu hangepaswa kuwakusanya Wayahudi katika makanisa ya nyumbani. Waprotestanti hawangepaswa kuondoka Roma wakati wa matengenezo ya Martin Luther ya kanisa. Waadventista hawangepaswa kuwaacha Waprotestanti mwaka wa 1844. Ikiwa ngano na magugu yaliyo wazi au miiba yangekuwa pamoja bila masharti hadi mavuno, yaani mwisho wa ulimwengu. Tuangalie Isaya 30, anasema Isaya 37, 31 na 32. Kulingana na Mungu na Ellen White, iliandikwa zaidi kwa ajili yetu kuliko Wayahudi. Isaya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 iliandikwa zaidi kwa ajili yetu kuliko Wayahudi. Wanawake saba ni ishara inayojumuisha wote kwa makanisa yote yaliyopangiliwa rasmi wakati wa mwisho, yani organized churches. Isaya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 lazima itafsiriwe ili isipinge Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32. Yaani kama ilivyokuwa Yerusalemu katika siku za wanafunzi, kulikuwa na makao makuu mawili ya kanisa huko wapi? Yerusalemu, yaani Sayuni ya kweli, Yerusalemu ya kweli na Yerusalemu iliyofanya nini? Iliyoasi. Hivyo kama kanisa ya SDA yako haya mawili, kuna ile ya General Conference GC ambayo ni waasi wakuu kama ilivyokuwa Sanhedrini, na kuna Waadventista wa Sabato wa kweli, yani Yerusalemu ya kweli ambao wana makanisa yao nyumbani. Unaweza kuangalia hiyo katika Ezekieli 5 mstari wa kwanza hadi wa 3, na iliandikwa zaidi kwa ajili yetu kuliko Wayahudi. Rudi katika Christ's Object Lessons kwenye sura ya magugu. Katika maneno ya Mwokozi kuna somo lingine, somo la uvumilivu wa ajabu na upendo mwororo. Kama vile magugu yameunganishwa kwa karibu na yale ya nafaka njema, vivyo hivyo ndugu wa uongo kanisani wanaweza kuhusishwa kwa karibu na wanafunzi wa kweli. Tabia halisi ya waumini hawa wanaojifanya haijaoneshwa kikamilifu. Kama wangetengwa na kanisa, wengine wangeweza kukwazwa, ambao bila hii wangebaki imara. Ngoja nilete angalizo. Uvumilivu wa ajabu na upendo mwororo havikuwa na nafasi wakati wa Yesu alipowakusanya kutoka wale ambao wangepeleka Injili ulimwenguni, kulingana na The Desire of Ages ukurasa 232. Nimewaambia mara kwa mara niko tayari kufanya compromise. Hata ukinichapa shavu la kushoto na kupa la kulia, ukichukua shati langu moja na kupa na koti, ukinikata mkono mmoja na kupa na wa pili, lakini neno la Mungu hakuna compromise. Ndio maana nimetoka kabisa head on. Ninyi mnaosema kuna nafsi mbili kwa uungu, eti kuna nafsi mbili tu hakuna kafara, na kuwa mkali kabisa. Na iko siku ambayo utakutana head on kwa yani ambapo moto utashuka nini? Yani Carmel showdown. Kwa sababu gani? Kwa nini mnaendelea kutetea upumbavu wakati ambapo mnajua ukweli ni upi? Uvumilivu wa ajabu na upendo mwororo havikuwa na nafasi katika matengenezo ya kanisa. Wakati wa Martin Luther, baada ya kuandika 95 Theses, alikuwa tayari hata kumchapa mtu, kumchapa padri ngumi. We papa, unaleta upumbavu pumbavu hapa na kupeleka roho nyingi jehanamu. Na alisema waziwazi kwamba papa ni mwakilishi wa nani? Wa shetani. Afu leo msabato eti mchungaji wa SDA anakuja kusema papa naye ni mtu wa Mungu. Shame on you. Uvumilivu wa ajabu na upendo mwororo havikuwa na nafasi mwaka 1844.
Uvumilivu wa ajabu na upendo havijawahi kuwa na nafasi wakati watengenezaji wa kweli katika kila kizazi kilichofuata waliacha kanisa la baba zao kwa sababu viongozi wasingevumilia nuru, kulingana na Desire of Ages ukurasa 232. Na mimi nasema hata sasa bora nibaki mmoja nimesimamia ukweli kuliko kuleta matapeli ambao wanakuja wanasema hey, Yesu anakuja, Yesu anakuja, kumbe kazi yao ni kuanga Yerusalemu. Hata hivyo viongozi wa SDA walioasi wangekufanya uamini kwamba kiwango chochote cha uasi wa dhambi waziwazi katika kanisa lao ni sawa hadi mavuno katika mwisho wa ulimwengu, katika mpaka mwisho wa ulimwengu. Asema acha ngano na magugu, sio wakati wa kutoka. Wanakufanya uamini ili ukaangamie. Huo ni uongo ule ule ambao viongozi waasi wamewaambia kondoo katika kila kizazi. Waumini wanaojifanya ni waumini wasio waaminifu, wanaimbaimba tukwaya, wanajifanya eti ni mashemasi, ni waumini wasio waaminifu. Ni tofauti na wenye dhambi walio wazi, yani waasi wa wazi. Mwisho wa angalizo. Mafundisho ya mfano huu yanaonyeshwa katika jinsi Mungu alivyoshughulika na wanadamu na malaika. Shetani ni mdanganyifu. Alipotenda dhambi mbinguni, hata malaika waaminifu hawakutambua kikamilifu tabia yake, kama washiriki ambavyo hawatambui hao viongozi wa General Conference kwamba ni waovu kiasi gani. Hii ndiyo sababu Mungu hakumharibu shetani mara moja. Ndiyo maana Mungu hajalifagilia mbali kanisa la SDA. Anaacha angalau watu waweze kuamka, wale ambao bado wamoamo. Kama angefanya hivyo, malaika watakatifu hawangetambua haki na upendo wa Mungu. Shaka ya wema wa Mungu ingekuwa kama mbegu mbaya ambayo ingetoa matunda machungu ya dhambi na ole. Kwa hivyo, mwanzilishi wa uovu alivumiliwa kikamilifu ili kukuza tabia yake. Kwa miaka mingi Mungu amevumilia uchungu wa kuona kazi ya uovu. Ametoa zawadi isiyo na kikomo ya Kalvari. Badala ya kumwacha yeyote adanganywe na upotoshaji wa yule mwovu, kwani magugu hayangeweza kung'olewa bila hatari ya kung'oa nafaka ya thamani. Na je, hatupasi kuwa wavumilivu kwa wenzetu kama Bwana wa mbingu na dunia alivyo kwa Shetani? Maoni. Je, Yesu alikuwa mvumilivu kwa Wayahudi alipowakusanya kutoka? Kulingana na The Desire of Ages kurasa 232. Je, Yesu alikuwa mvumilivu kwa Wayahudi katika Yeremia 11 mstari wa 9 hadi wa 15? Kama mmeshasoma na nimeleta hiyo mara nyingi. Je, Mungu alikuwa mvumilivu kwa Roma katika matengenezo na Waprotestanti waasi mwaka wa 1844? Je, Ellen White alikuwa mvumilivu kwa Kellogg na wafuasi wake katika uasi wa Alfa? Alisema wawapeleke vijana wa kiume na wa kike mbali na kanisa iwezekanavyo. Angesema nini katika Omega? Zingatia jamani, leo Ellen G. White angesemaje kuhusu kanisa la SDA? Naleta hayo masomo mawili. Ellen G. White kama angekuwepo leo, kanisa la SDA lingemtenda nini? Wao wanasema tungemfuta ushirika. Hasa nitakwambia wangemtenda nini? Je, waliwatendaje manabii wengine? Ellen White juu ya makanisa ya nyumbani katika Alfa ya Uasi. Alfa ya Uasi alipoona uovu unaongezeka, salia nyumbani. Omega ya Uasi, makanisa ya nyumbani. Anasema kuna tumaini dogo katika upande mmoja. Wachukue wavulana wasichana na waweke mahali ambapo watakuwa na mahusiano madogo na makanisa yetu kadri inavyowezekana. Basi kiwango kidogo cha utauwa kilichopo siku hizi hakitachachusha mawazo yao ya kile kinachomaanishwa kuwa Mkristo. Manuscript Releases namba 995 ukurasa wa 5, kwamba wakiacha kuhudhuria kwenye makanisa makubwa makubwa kama Magomeni ya makanisa ya kujisheua, angalau anasema vijana watakuwa waadilifu, lakini kadri wanavyokwenda huko wanaona uovu unatendwa, nao wanaiga tabia mbaya. Ndugu na dada Haskell wamekodisha nyumba katika mojawapo ya sehemu bora za mji na wamekusanya familia ya wasaidizi ambao siku kwa siku huenda nje kutoa masomo ya Biblia, wakiuza makaratasi yetu na kufanya kazi ya umisionari wa tiba. Wakati wa saa ya ibada, watendakazi husimulia uzoefu wao. Masomo ya Biblia daima huendeshwa nyumbani na wavulana na wasichana waliounganishwa na utume Na utume hupokea mafunzo kamili ya vitendo katika kuendesha Biblia Yasema na katika kuuza machapisho yetu. Bwana amebariki kazi zao. Idadi kadhaa wamepokea ukweli na wengine wamevutiwa sana. Review and Herald, Septemba 7, 1905. Evangelism, ukurasa 108. Itabidi kuwe na uongofu wa pili katika mioyo ya baadhi ya ndugu zetu wanaoongoza wa kimatibabu na kutengwa na watu wanaojaribu kuongoza meli ya kimatibabu hadi bandarini, la sivyo wao wenyewe hawatafika kamwe kwenye bandari ya mapumziko. Kristo anaita, tokeni kati yao mjitenge. Ninaandika haya kwa sababu wakati wowote maisha yangu yanaweza kukoma, isipokuwa kuna kujivua kutoka kwenye ushawishi ambao shetani ameandaa na kufufuliwa kwa ushuhuda ambao Mungu ametoa. Roho zitaangamia katika udanganyifu wao. Watakubali uongo baada ya uongo, na hivyo wataendeleza mfarakano ambao utakuwepo kila wakati hadi wale waliodanganywa watakapochukua msimamo wao kwenye jukwaa sahihi. Elimu hii yote ya juu inayopangwa itazimwa, kwani ni ya uongo. Kadri elimu ya wafanyakazi wetu inavyokuwa rahisi, ndivyo wanavyokuwa na uhusiano mdogo na watu ambao Mungu hawaongozi. Ndivyo watakavyokamilisha zaidi. Kazi itafanywa kwa urahisi wa utauwa wa kweli, na nyakati za zamani kabisa zitarudi. Special Testimony Series B namba 7 wa mwaka 1906 ukurasa wa 63. Hata kama huna uwezo wa kusema neno kwa wale wanaofanya kazi katika kanuni za kimakosa, waache. Kujitenga kwako na ukimya vinaweza kunena zaidi kuliko maneno. Nehemia alikataa kushirikiana na wale ambao hawakuwa wakweli katika kanuni na hangeruhusu watendakazi wake kushirikiana nao. Upendo na hofu ya Mungu vilikuwa ndio ngao yake. Thubutu kuwa kama Danieli, thubutu kusimama peke yako. Hivyo kama alivyofanya Musa, utastahimili kumwona yeye asiyeonekana. Lakini waoga na wakimya wanakaa kimya mbele ya washirika waovu. Wakati unasikiliza mikakati yao, hukufanya mmoja pamoja nao. Kaya na familia, miradi ya maendeleo, nawe ni mmoja wao. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mungu wa majeshi. Review and Herald Volume 4 kurasa wa 42. Hebu nitoe angalizo kwa nukuu hii. Hapa kuna ushauri wa Ellen White mnamo mwaka 1905 kuhusu alfa ya uasi. Fanya kila uwezalo kuonya na kisha ujitenge. Sio tena makutano, sio tena kukaa katika makutano yaliyochangamana. Yaani kisha waonya, toka. Ndio maana mi hawa watu ambao wanaoa wanawake hovyo, inafikia hatua anasema enough is enough huko huko. Hawa watu ambao unakuta wanahubiri eti kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili, huko huko, wala sitaki wachangamane na watu ambao wameamua kwamba sisi tunasimamia kauli za Biblia. Baadhi ya waliopokea onyo na maelekezo kutoka kwa Mungu wamegeuka kwa makusudi kutoka kwenye jumbe zilizotumwa kwao. Wametembea kana kwamba wamefumba macho kwenye mitego ya shetani iliyoandaliwa. Shetani anacheza mchezo wa maisha kwa ajili ya roho zao. Na baadhi ya wale ambao wanaweza kuwa katika nafasi ya kusaidia roho hizi zilizonaswa, wao wenyewe wamenaswa kama mateka wa mdanganyifu mkuu. Nimeagizwa kusema kwamba ni lazima tufanye yote tuwezayo kwa ajili ya hawa waliodanganywa. Akili zao lazima ziwe huru kutokana na udanganyifu wa adui. Na tukishindwa katika juhudi zetu za kuokoa hawa wakosefu, ni lazima tutoke miongoni mwao na tujitenge.
Kwa miaka mingi mielekeo ya kurudi nyuma ya wengi imezuia sana kazi ya Mungu. Hivi sasa watu wa Bwana wanapaswa kuonesha uaminifu wao. Wakati umefika ambapo Bwana angewafanya wote watakaomheshimu wachukue msimamo wao imara upande wa ukweli na haki. Hatupaswi tena kuwa makutano yaliyochangamana, si ndio jamani? Mixed multitudes. Manuscript ya 106 ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 1905. Sura ya 58 ya Isaya ina maagizo ya leo. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwaambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kazi hiyo isingezuiliwa kama ilivyokuwa kwa miaka kadhaa ilivyopita kama Dr. Kellogg angekuwa mtu aliyeongoka. Njooni naita, tokeni nje mkajitenge naye na washirika wake ambao amewatia chachu. Sasa ninatoa ujumbe ambao Mungu amenipa ili kuwapa wote wanaodai kuamini ukweli. Tokeni kati yao mkajitenge. Na ndiyo maana mimi nawaambia wale wanaotaka kutengeneza, toka katika haya makundi yanayosema kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili, kuna utatu mtakatifu. Toka mkajitenge nao. Hawa watu hawapeleki watu mbinguni. Anasema tokeni kati yao mkajitenge, la sivyo dhambi yao ya kuhalalisha makosa na kutunga udanganyifu itaendelea kuwa uharibifu wa roho. Testimonies, Special Testimony Series B number 7. Testimonies for the Church containing messages of warning and instruction to Seventh Day Adventists. Kurasa wa 64 aya ya 2. Kwa hiyo, kwa nini Ellen White hakuondoka? Kwa nini hakujitenga? Kwa sababu aliweza kuzuia alfa, yani alifanya head on, meet it. Alikabiliana nao na wale matapeli, wale waliokuwa wameleta nani hii uzushi, walitupwa wote nje. Viongozi walikuwa na nguvu na kanisa likasonga mbele. Lakini kwenye Omega, wale maling leaders, viongozi wa ovu ndio wameshikilia, ndio wanaendesha meli. Tunafanyaje? Keep distance, kaa mbali nao. Anasema hatuna nabii ambaye wengi kanisani watamsikiliza katika Omega. Ndiyo maana hakuna kitu kitakachoruhusiwa kusimama katika njia yake. Mwisho wa angalizo. Nasikia jamani? Katika Omega hatuna nabii mwenye nguvu kama Ellen G. White ambaye atatoka na kuponda huu utatu mtakatifu na kusema tokeni. Sasa yanabaki ni masinini, yanabaki ni madanguro, sinagogi la shetani, wakisema ati ni kanisa la SDA. Tokeni kati yao. Tunaendelea na class object lessons kuhusu magugu. Ulimwengu hauna haki ya kutilia shaka ukweli wa Ukristo kwa sababu kuna washiriki wasiostahili kanisani. Wala Wakristo hawapaswi kukata tamaa kwa sababu ya ndugu hawa wa uongo. Ilikuwaje kwa kanisa la kwanza? Anania na Safira walijiunga na wanafunzi. Simoni Magus alibatizwa. Dema aliyemwacha Paulo alikuwa amehesabiwa kuwa mwamini. Yuda Iskariote alihesabiwa pamoja na mitume. Mkombozi hataki kupoteza roho hata moja. Uzoefu wake na Yuda umeandikwa kuonesha uvumilivu wake mrefu na asili potofu ya kibinadamu, na anatuamuru tuvumilie kama alivyovumilia. Amesema kwamba ndugu wa uongo watapatikana kanisani hadi mwisho wa wakati. Maoni. Je, uzoefu wa Kristo na Yuda ulikuwa wa miaka 96 hivi? Yaani miaka 96 tangu fundisho la Utatu Mtakatifu lipokelewe. Ikiwa Mungu anasema haiwezekani kuungana na waliopotoka na kubaki safi, mtu anawezaje kubaki nao kwa miaka mingi na hata kuwa safi? Ndio maana sasa unaenda eti theological seminary, vyuo vya theolojia. Jamani, walishaharibika sana sana, unaenda kufanya kwa mwana wa Jehanamu mara mbili kuliko wao. Kurasa wa 74 inaendelea ambapo anasema licha ya onyo la Kristo, wanadamu wamejaribu kung'oa magugu ili kuadhibu wale waliodhaniwa kuwa watenda maovu. Kanisa limekuwa likitumia mamlaka ya serikali. Wale waliotofautiana na mafundisho yaliyoanzishwa wamefungwa, kuteswa na kuuawa kwa kuchochewa na wanadamu waliodai kutenda chini ya idhini ya Kristo. Lakini ni roho ya shetani, si roho wa Kristo, inayohamasisha matendo kama hayo.
Hii ni njia ya shetani mwenyewe ya kuleta ulimwengu chini ya utawala wake. Mungu amepotoshwa kupitia kanisa kwa njia hii ya kushughulika na wale wanaodhaniwa kuwa wazushi. Sio hukumu na shutuma ya wengine, bali unyenyekevu na kutojiamini ndiyo mafundisho ya mfano wa Kristo. Sio kila kitu kinachopandwa shambani ambacho ni nafaka nzuri. Ukweli kwamba watu wako kanisani hawathibitishi kuwa Wakristo. Magugu kwa karibu yalifanana na ngano huku majani yakiwa mabichi, lakini shamba lilipokuwa jeupe kwa ajili ya mavuno, magugu yasiyofaa hayakuwa na mfano wa ngano iliyoinama chini ya uzito wa vichwa vyake vilivyoiva. Wenye dhambi wanaojifanya wacha Mungu huchanganyika kwa muda na wafuasi wa kweli wa Kristo, na mfano wa Kristo umekusudiwa kuwadanganya wengi, lakini katika mavuno ya ulimwengu hakutakuwa na mfano kati ya mema na mabaya. Ndipo wale waliojiunga na kanisa lakini ambao hawajajiunga na Kristo wataonekana. Magugu yanaruhusiwa kukua kati ya ngano ili yawe na faida yote ya jua na mvua, lakini wakati wa mavuno mtarudi na kupambanua kati ya wenye haki na waovu, kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Malaki 3:18. Kristo mwenyewe ataamua ni nani anastahili kukaa na familia ya mbinguni. Atahukumu kila mtu kulingana na maneno yake na kazi zake. Kukiri si kitu katika kipimo, profession, hamna kitu. Ni tabia inayoamua hatima. Your destiny depends upon your character. Mwokozi haoneshi mbele wakati ambapo magugu yote yatakuwa yapi. Ngano na magugu hukua pamoja hadi mavuno, mwisho wa ulimwengu. Kisha magugu hufungwa katika matita matita ili kuchoma moto, na ngano hukusanywa katika ghala la Mungu. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Kisha mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake vitu vyote vinavyosababisha machukizo na hao watendao maovu, nao watawatupa katika tanuru ya moto. Kutakuwa na kilio na kusaga meno. Mwisho wa sura kuhusu magugu. Maoni. Viongozi na washiriki wa kanisa lililoasi mara nyingi humnukuu Ellen White kwamba tunapaswa kuchukua mtazamo wa Musa. Musa aliwaua waasi waziwazi, yaani miiba, katika matukio mawili tofauti kabla hata hajawaombea wale waliotubu. Mfano, ndama wa dhahabu na matukio ya Kora na vyama vyao. Aliondoa hema ya kukutania kutoka kwenye kambi ya Israeli hadi iliposafishwa kwa kuwaua waasi. Hatuwezi kufanya hivyo leo. Kwa hivyo suluhisho pekee ni kuondoka na kuunda makanisa ya nyumbani ambayo yatakuwa na mabaki ya mwisho. Hakika kutakuwa na magugu ndani yao pia, lakini hakuna dhambi iliyo wazi na isiyosameheka itakayovumiliwa katika kanisa lolote la kweli la nyumbani. Hiyo ni tofauti kubwa. Mnasikia jamani? Fundisho la Utatu Mtakatifu. Mnasikia jamani? Fundisho la Utatu Mtakatifu si dhambi pekee isiyosameheka ambayo mchakato mpya wa kanisa la SDA umetenda. Kuanzisha mchakato mpya ambao umeondoa mafundisho yaliyo nguzo baada ya mtu kujua ukweli haisameheki. Na nakubali kwako rafiki kwamba kanisa la SDA limekiuka Isaya 8:9 hadi 12 kupitia uhusiano wa kiekumene na Babeli. Kulingana na Word to the Little Flock ukurasa wa 14, hiyo ni dhambi isiyosameheka kwa sababu ni ukiukaji wa ujumbe wa malaika wa pili na kilio cha usiku wa manane ambacho kilitoa nguvu kwa ujumbe huo. Ellen White alisema wazi kwamba wote waliopotoka kutoka kwenye njia ya ujumbe ya jumbe hizo wangeona haiwezekani kurudi kwenye njia ya mbinguni, na Isaya 8:9 hadi 12 inasema kitu kile kile. Mistari hiyo inatoa chaguo moja la kukiuka, kuvunjwa vipande vipande, au tungesema Ezekieli 9:6, waueni kabisa mdogo na mkubwa, mwanamke na mwanaume.
Hapa kuna orodha ya baadhi ya machukizo makubwa zaidi ambayo kanisa limetenda, ambayo tunapaswa kuugua na kulia. Yanapatikana katika Omega Countdown Ministries, newsites.org, // abominations list of. Hebu tuangalie nyongeza juu ya makanisa, maandiko juu ya makanisa ya nyumbani. Matendo 16:32 anasema wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Matendo 16:34 akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Matendo 16:40 nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji wakaenda zao. Yaani makanisa kipindi hicho, kanisa la Efeso ilikuwa ni makanisa ya nyumbani. Kwa nini? Walikuwa wanachukiwa sana, eh? Ostracism, to avoid ostracism, ilibidi waarudie nyumbani. Kweli walizokuwa wanasubiri zilikuwa zikubaliki, na kweli tunazozihubiri sasa, hasa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine haikubaliki na mainline Christianity, upapa pamoja na matengenezo bandia. Matendo 18:7 akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi. Kuna sinagogi na yeye ana kanisa lake nyumbani. Warumi 16:4 hadi 5, nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Wakorintho wa kwanza 1:11, kwa maana ndugu zangu nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Wakorintho wa kwanza 16:15, tena ndugu na wasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumia watakatifu. Wakorintho wa kwanza 16:19, makanisa ya Asia wawasalimu. Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Yaani kanisa ni watu walio kwenye nyumba, sio hayo majengo. Ellen White juu ya makanisa ya nyumbani. Wakati wavulana na wasichana walipolindwa kutoka kwa alfa ya uasi kanisani, walifanya nini na wapi walikutana kwa ibada? Ellen White juu ya makanisa ya nyumbani katika alfa ya uasi anasema kuna tumaini dogo katika upande mmoja. Wachukua wavulana wasichana na waweke mahali ambapo watakuwa na mahusiano madogo na makanisa yetu kadri inavyowezekana. Basi kiwango kidogo cha utauwa kilichopo siku hizi hakitachachusha mawazo yao ya kile kinachomaanishwa kuwa Mkristo. Manuscript Release namba 995 ukurasa wa 5. Ndugu na dada Haskell wamekodisha nyumba katika mojawapo ya sehemu bora za mji na wamekusanya familia ya wasaidizi ambao siku kwa siku huenda nje kutoa masomo ya Biblia, wakiuza makaratasi yetu na kufanya kazi ya umisionari wa tiba. Wakati wa saa ya ibada, watendakazi husimulia uzoefu wao. Masomo ya Biblia daima huendeshwa nyumbani na wavulana na wasichana waliounganishwa na utume hupokea mafunzo kamili ya vitendo katika kuendesha Biblia Yasema na katika kuuza machapisho yetu. Bwana amebariki kazi zao. Idadi kadhaa wamepokea ukweli na wengi wengine wamevutiwa sana. Review and Herald, Septemba 7, 1905, Evangelism ukurasa wa 805. Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanaanzia nyuma katika tarehe ya Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mitindo na kawaida za dini, yani kaida ceremonies. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo, waliikubali tu kama ilivyoletwa na Kristo na mitume. Review and Herald volume 2 ukurasa wa 48 aya 2. Paulo alitoka na kujitenga. Anasema akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi.
Wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Matendo 19 mstari wa 8 na wa 9. Ni mjumbe wa Mungu Ellen G. White anaongezea kwa kusema, akihofia kuwa imani ya waumini ingehatarishwa kwa kuendelea kuchangamana na wapinzani hao wa ukweli, Paulo alijitenga kutoka kwao na kukusanya wafuasi katika jumuiya tofauti. Acts of the Apostles kurasa 286. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Pambano Kuu kati ya Mema na Mabaya, 12,000 ni kitabu cha Uinjilisti. Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya Kutengana shilingi 6,000. Juu ya Mwamba Huu, kufungua kwa siri ya Kanisa la Mungu shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa 1844 mpaka leo, kanisa liko kwenye reli au lilishatoka? Utasoma kila kitu. 20,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista. Alfa ilikuwa ni nini? Omega ni nini? Je, imeliacha salama kanisa? Utasoma yote 16,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Sambamba na hiki kuna vitabu pacha viwili, Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya pili. Cha kwanza kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation sacrifice, na cha pili kinaelezea uungu. Kurasa 700 700, 20,000 20. Wale wanaotaka kusaka tiketi ya kuwa kati ya 144,000 ni halali yao, wengine hata wasipoelewa sio shida, lakini ili upite katika tabu ya Yakobo unahitaji kuzijua hizi kweli za milele. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi.
Kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishwe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth ya Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, akaunti ya shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la 488. Tupige magoti tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kuwa pamoja nasi tangu somo lilipoanza mpaka dakika hii. Hizi kweli za milele hasa kuhusu miiba ni nini? Hebu tukapate kuzingatia, tusiwe miongoni mwa miiba. Maana miiba haiokolewi, ni wadhambi wa wazi, na watu wamekuwa wadhambi wa wazi, wanakanusha mafundisho yaliyo ya kweli, hata hawaoni haya. Utusaidie Bwana, tusiwe miongoni mwa wanaopotea huku wakijua. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio Agizo la mitume bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Na Njoni,
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.